Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza nimpongeze sana ndugu yangu kwa ujasiri aliyotumia kwa dakika 20. Manake tuelewe vizuri, kiuhalisia hili hapa ni chuma, hili hapa. Kwa hivyo mtu akiamua kutumia falsafa zake kutuaminisha kwamba huu ni muhindi, ule mahindi yalianuliwa, huyo mtu kafanya kazi kubwa. Hili ni chuma, hili hapa twaliona sote. Ukituambia haya ni mahindi, halafu ukatumia dakika 20 kutuambia haya ni mahindi, halafu we huli watuambia sisi tule, hiyo ni kazi kubwa, hongera. Lakini kitakachokukuta leo hutonisahau maishani mwako. Mwanaelewa vizuri jamaa? Dakika zote katumia huyu, anasema hivi, ufupisho, aliyekuja sio Asia ama vipi? Pale palikuwa panakusudiwa ya kwamba kwa kile kitendo cha mama yake Mtume kumzaa Mtume ikampata sharafu, akanyanyuka daraja, ndivyo sivyo? Nataka tukubaliane ili nikimjibu huyu mujue kwamba tumejibu hoja ambayo ameizungumza hapa. Anasema aliyekuja sio Asia wala sio Mariamu, bali sijui balagha mudhafu ilaihi mahdhufu takdiruhu kadha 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 kadha. Hizi zote ni balbala, hizi zote ni balbala, na hii ni ishara yenye kuonesha kwamba ndugu yangu ni mtupu katika vitabu. Afwan kwa hilo. Sasa mimi naanza kwanza kumwambia, namuuliza Barzanji, Barzanji, tuko tangamano hapa leo. Kuna Ibn Taymiyyah anasema we hujasema kwamba aliyekuja ni Mariamu na Asia. Anasema ulikusudia pale kuna majazi, si hatujakuelewa. Barzanji anasema mwambie huyo muongo. Someni kitabu changu cha Barzanji, kitabu changu cha Barzanji katika ukurasa nambari 118 mwenye Barzanji anasema wa mudhtamma hamlul hashimiyi Muhammad, ilipotimia mimba ya Mtume Muhammad al-Hashimi, kabila lake. Ata, hapa katumia ata, njoo uchambue ata, sio hadhara. Ata, walikuja. Ata ummahu, umma ndo mafuulu bihi, tunaelewana vizuri eh? Walimjia mama yake fi talqi, katika mazingira yale ya uchungu na maumivu aliyokuwa naye, arba'u niswani. Sasa nakuongezea, kama ulifikiri alikuja Mariamu tu na Asia, kumbe sio Mariamu na Asia. Arba'u niswani, wanawake wanne walikuja. Sikiza vizuri, fathintani, wawili waliokuja, min huri ljinani tabaddata, walikuwa ni katika mahurul ain waliotoka peponi. Wengine wawili waliobakia, wa Asiyatu maa Mariamu binti Imrani, aliyekuja ni Asia pamoja na Mariamu binti Imrani. Ukiambiwa umesoma balagha usifikiri kwamba kila kitu mbalagha. Sawa sawa, eh? Kuna vitu vinataka elimu. Tulia nikusomeshe hapa. Anasema huo ukurasa nambari ngapi huo? Ukurasa nambari 18. Sikiliza Barzanji anasema katika ukurasa nambari 21 mpaka 23 kaeleza, anasema hivi: falamma ishtadda biha talqun nifasi, mama yake Mtume ulipompiga ule uchungu wa nguvu, walam ya'lam biha ahadun minan nasi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa anajua kwamba uko ndani anasumbuliwa na uchungu. Ehe, ilikuwaje? Basatat akufa shakwaha, akayapeleka akakunjua viganja vya mashtaka yake. Hii ndo majazi sasa, kama hujui majazi, hii ndo majazi. Anasema basatat akufa shakwaha, akakunjua viganja, mikono ya mashtaka yake. Anasema ila man ya'lamu sirraha wa najwaha, akampelekea mashtaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, alipompelekea mashtaka Allah, sikiza Barzanji huyu anasema fa idha hiya biasiyata imraati Firaun wa Maryama ibnata Imran wa jama'atin min huri lhisan. Ebu wewe wacha nikufundishe nahau kidogo. Ukisikia fa idha, idha ina irabu nne. Moja katika irabu zake inakuwa ni harfun fujaiyun, Herufi yenye kuonesha jambo limetokezea ghafla. Anasema hivi, aliponyanyua ile mikono, ya Rabbi, uchungu unanipiga unaniuma, faidha ghafla, ghafla bin vu, akatokezea Asia maa Maryam, Asiyatu imraati Firaun wa Maryam ibnata Imran wa jamaatin, na kundi kubwa, min alhuri alhisani. Sikiza vizuri, sikiza vizuri, usitudanganye ukatuambia pana balagha. Sikiza, anasema hivi, qad adaa min jamalihinna almakanu, si wamekuja wale pale pahala pakajaa mwangaza. Hii balagha, majazi haya. Qad adaa min jamalihinna almakanu, kwa sababu wamekuja pale pahala pote pakajaa nuru, pakajaa mwangaza. Sikiza vizuri, fadhahaba anha ma tajidu min alahzani. Oh, zikamuondokea zile huzuni zote alizozipata. Huyu ni Barzanji katika kitabu chake anathibitisha mwenyewe kwamba hawa watu walikuja fi'lan. Sasa kama haitoshi, mimi nataka nimsomeshe huyu kisha niwasingee hoja nyingine. Nikikwambieni jamani, kama kuna mtu anaweza kuja kumsaidia huyu, hili situsi, njoni mumsaidie. Unga unazidi maji, baada ya chapati tutakunywa uji. Sikilizeni vizuri, ukisoma kitabu kinachoitwa Muhadhab Ar-Rawdatul Faiha fi Tawarikh an-Nisa, ukurasa nambari 56, mpelekee karatasi hii, mtolee kopi hapa. Ukurasa nambari 56 katika kitabu Muhadhab Ar-Rawdatul Faiha fi Tawarikh an-Nisa. Sikizani maneno haya vizuri, pelekee maneno haya, nimemtilia na alama hapo. Usidanganye watu mchana kweupe, jua kali, tangamano, kwa sababu kuna majazi. Hakuna majazi hata moja hapa. Sikiza vizuri, nishajua. Anasema hivi mwenye Ar-Rawdatul Faiha, walamma akhadhaha at-talqu, mama yake mtume alipopigwa na uchungu, ra'at, aliona, ra'at, aliona, ta'iran abyadha, alimuona ndege mweupe, masaha fuadaha, yule ndege akapangusa kifua cha mama yake mtume, fadhahaba ra'buha, ikaondoka hofu aliyokuwa nayo. Ndege alimuona. Pili, wa utiyat bishurba baidha, akaletewa kinywaji. Haya mambo si balagha, haya mambo yanaelezwa ametokea na ni uongo. Na katika mambo yenye kujulisha kwamba huu ni uongo, huyu anajua kwamba hili jambo haliwezekani, ndio maana akatafuta kututia huku, akatolea huku, akatwambia hurrimat alaikum. Hapa hakuna hurrimat alaikum. Sikiliza kinachosimuliwa alichokiona mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, wa utiyat bishurbatin bayda, mama yake mtume akaletewa kinywaji cheupe, fatanawalatha, akachukua akanywa. Mnaelewa vizuri? Haya ni mambo ya uhakika. Fatanawalatha wa ghashiyatha al-anwaru, kisha nuru zikamfunika pale. Sasa hapa ndio mahali shahid. Waraat niswatan tiwala, akaona wanawake warefu. Tunataka kumwambia huyu, hao wanawake alioona mama yake mtume nkina nani? Hapa hamna majazi, mshadanganyana sana kwenye maulidi. Baada ya leo maulidi basi. Sikiliza, anasema hivi. Ndio huyu haya mambo hajawahi kuyasikia, ndo anayasikia leo hapa. Yule mama yake mtume yule akaona wanawake warefu. Sikiliza, sikiliza. Ahdaqna biha, wakamzunguka. Ahdaqna biha, wale wanawake wale walimzunguka mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakulna laha, wakamwambiaje? Nahnu Asia, usishtuke, sisi unaotuona hapa sisi, mimi ni Asia imraatu Firaun, mke wa Firaun, wa Maryam bintu Imran, na huyu mwingine ni Maryam bintu Imran, wa haulai alhurul ain, na hawa unaoona hapa ni hurul ain. Asalio bwana mtume. Kama joho linakubana, lete nikusaidie. Wadanganya watu, tangamano kweupe hapa. Ehe, haya, fungua. Wanamcheka watu wa maulidi wenziwe. Fungua hiyo, fungua hiyo Muhadhabu Rawdatul Fawha, nilikupa hiyo. Fungua ukurasa nambari 57, peleka mbele. Jamaa, navunja hoja yake. Huyu kasema kuna majazi hawakuja, ama vipi? Ibara inasema wamekuja kisha wakamwambia sasa usije ukashtuka, mimi Mariamu, huyu ni Asia na hawa ni hurul ain. Wallahi watu wa maulidi wanavyonitizama wale wanashangaa, hawajaamini kama inavunjwa hii hoja hivi.
Nyi hamjaona tumejenga hoja kuanzia 1 mpaka 19. Huyu kaidakia hii. Yaani kapata rifu. Oh, hapa kidogo nitaanza kutia balbala. Hapa hakuna balbala. Huchomoki katika hoja yoyote nitakayokujongea ndugu yangu. Na ninakushauri baada ya mada hii kimbia, rudi Dar es Salaam. Ukija kwenye mada ya shirki kibano ni kikubwa kuliko hiki. Soma ukurasa nambari 57. Sikiliza ni vizuri eh? Anasema hivi: waruya an Amina annaha qalat. Yes, anasema kuna majazi huyu. Wenziwe huko wanadanganyana, wanasema imepokelewa kutoka kwa mama yake Mtume, kasema mama yake Mtume. Sema wanavyodanganyana hawa. Anasema hivi, lamma akhadhani ma ya'khudhu nisau, wakati yaliponipata mimi yale yanayowapata wanawake wote, yani uchungu. Ehe, wa anni lawahidatun fil manzili, na mimi nilikuwa niko peke yangu katika nyumba. Raaitu fi'lun wa fa'ilun, raaitu fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bita'il fa'il والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع. Raaitu niswatan, niswatan ni maf'ulun bihi, maf'ulun bihi mansub. Kaona wanawake. Ehe, hao wanawake ni akina nani? Anasema kanakhli, nikaona wanawake kama mtende, tulan, kwa ule urefu wao. Kaannahunna min banati Abdi Manaf, nikiwatizama kana kwamba ni wanawake wanaotokana na kabila la Abdi Manaf. Wa fi riwayatin min banati Abdul Muttalib, na katika riwaya nyingine katika wanawake wa Abdul Muttalib. Anasema ma raaitu, sijawahi kuona adwa minhunna, watu weupe kuliko hao, wujuhan, sura zao. Bimaana huyu aliona sura, ndio maana anasema sijawahi kuona sura nyeupe kuliko hizo. Wakaanna wahidatan minhunna, na kana kwamba mmoja wao katika hao, taqaddamat ilayya, alikuja kwangu mimi, fastanattu ilaiha. Sikiliza, anasema alipokuja mimi mama yake Mtume nikamuegemea. Huo nituambia kuna majazi. Kaja akaona do, huyu kaja kuniokoa kwenye uchungu, akamuegemea kidogo. Alipomwegemea, wa akhadhani almakhadhu, nikapigwa na uchungu, washtadda alayya talqu, maumivu yalikuwa makali kwangu. Wakaanna wahidatan minhunna, kana kwamba mmoja katika wanawake hao, taqaddamat ilayya, akaja tena kwangu mimi, wanawalatni shurbatan min almai, akanipa kikombe cha maji. Majazi, mtu kapewa kikombe cha maji. Fasharibat, akanywa kile kikombe cha maji. Waqalat thalithatu, na mwanamke watatu aliyekuja akasema izdadi, anamwambia mama yake Mtume, hebu ongeza kunywa kidogo ili upate uchungu uondoke. Izdadi, engeza hayo maji. Fazdadtu, mama yake Mtume kwa sababu si majazi anawaona, akazidisha, anasema thumma masahat biyadiha ala batni, kisha akachukua mkono wake akapangusa tumbo langu. Waqalat, na akasema bismillahi ukhruj, kwa jina la Mwenyezi Mungu toka, yani atoke Mtume katika tumbo la mamake. Biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulna li, wale wanawake wale wakaniambia mimi, wa qulna li, wakaniambia mimi, nahnu, sisi, nahnu sisi, dhamiru munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in mubtada. Nahnu sisi, Asiyatu khabar, Asiyatu mimi une, sisi unaotuona hapa ni Asia imraatu Firaun wa Maryamu binti Imran wa haulai min alhuri alain, na hawa wengine unaowaona ni katika hurul ain. Huyu katudanganya, tudanganya alivyo afwan. Tayeb, haya twende, jawabu mtakuwa nalo nyinyi. Huyu anasema kuna majazi hapa. Hizi nusus zote zaonyesha huu ni uongo, hakuna majazi mmoja, kwa sababu vitabu huvijui. Sasa basi, anaweza akaja huyu kwa sababu ndo nishamwambia kwamba hivyo vitu vipo, akaona kashapata uchochoro wa kutoka. Oh, kumbe kuna riwaya zimepokelewa. Twasema hivi, nimesoma kitabu kinachoitwa Sahihu Muslim, Mtume kasema yakunu fi akhiri dhaman, watakuja watu katika zama za mwisho, dajjalun kadhabun, Watu madajjal ni waongo. Yatunakum min alahadithi, watakuleteeni hadithi bima lam tasma'u antum wala abaukum, hadithi ambazo hamjawahi kuzisikia nyie wala baba zenu. Huyu hajawahi kusikia hilo, ndio maana akakimbilia kwenye majazi. Kumbe hakuna majazi, ni hadithi ambazo Mtume kashazibasiri. Kuna watu watakuja kutuletea mambo ya uongo. Mtume akasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hawa, la yudhillunakum wala yuftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna watu hawa. Na Muhammad Ali Adam anasema ay yatuna bil ahadithi almukhtalaqa, wataleta hadithi zilizozushwa, allati lam tunqal min masdarin sahih, hadithi ambazo hazikunukuliwa katika machimbuko aliyokuwa sahihi. Kabla hujaenda kwenye nukta ya wanataqat bihamlihi, kwanza rudi hapa tuambie, tuombe radhi, ulitudanganya kwa dakika 20 ya kwamba hapa majazi hadhara ilikuwa kuna mahdhufu, hakuna mahdhufu moja. Mamake Mtume kaona, unataka kumwambia hajaona bwana? Unataka kumwambia kaona Mariamu, huku watu wamemtengezea picha kanisani huko, yeye kamuona hivi. Kwa nini unamuondoshea? Sasa mwisho namalizia hiyo hadithi ambayo inategemewa. So mpelekee karatasi hizi. Mimi nimekuja hizi ni kwa ajili yake. Pelekee hii Almawahibu Ladunniya. Pelekee hiyo kitabu Almawahibu Ladunniya. Kitabu hicho bwana ameandika Alimamu Al-Qastalani katika ukurasa nambari juzuu hiyo juzuu ya kwanza, ukurasa nambari 124 mpaka 125, ameweka kichwa cha habari kinachosema hivi: ahadithun mat'unun fiha wa munkaratun fil maulidi. Kuna mahadithi yanayosemwa vibaya ndani yake na hadithi mbovu za uongo katika maulidi. Huyu hajui kitu, lakini haya mambo yako kwenye vitabu. Huyu mwanachuoni kaandika kichwa cha habari, hizi ni hadithi mbovu zinazosomwa maulidini. Moja katika hadithi hizo ndo akaitaja hiyo hadithi kwamba Asia na Mariamu amekuja, mwisho akamaliza wa huwa mimma tukullima fihi. Ukisoma mustalahul hadithi unaelewa nini maana wa huwa mimma tukullima fihi. Kwa hivyo hii ni hoja. Ukija wanaviona washasema hii ni hadithi mbovu mnazodanganyana maulidini, na hayo mambo tumeyataja kwenye vitabu kwamba hawa watu walikuja. Tafadhali mwenyekiti wangu naomba unilinde. Na huyu unajua hawezi kuzijibu zile hoja zote hapa hapa. Sasa hapa alipopakanyaga hapa, ima athibitishe kwamba kweli ni majazi kama nilivyothibitisha kwa vitabu, au atwambie na kuombeni radhi, mmekudanganyeni, mimi ni binadamu, elimu ndogo ndo nishasomeshwa hapa, nishajua. Salamu alaykum. Mpe dakika zangu, mpe dakika zangu. Mpe.
Naam, walillahi.